E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, hii ni ile underground yetu ya Gorani, na tulisimama kidogo kwa sababu niliwaeleza kuwa huku tulishamaliza huu msingi wa juu ambapo kwenyewe ni nyumba tu ya kawaida, lakini kule chini baada ya kupata vyumba viwili tukapata na jiko, umeona bwana eh? Tukapata na kasto. Huyu bosi wangu akaona apate na kitu kingine, apate seble, apate na chumba kingine. Mwanzo seble ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi seble ndio imekuwa sehemu ya jiko, ambapo nitatoa maelekezo ya mwanzo. Umeona hapa hivi, hapa ndio maana nasema tulistop kwa sababu ya kuweza kuchimba. Hivi vimeongezeka na venyewe vimeingia kwenye kundi la underground. Kwa hiyo hapa amepata chumba cha kulala ambapo mlango utakuwa pale ama hapa kwa pembeni hivi. Baada ya kufunika kumwaga ile slabu yetu ndio tutakata mlango. Ina maana mtu atakuwa anatokea hapo jikoni anaingia kwenye hiki chumba ambacho ni single room cha chini kitakuwa. Alafu kwa hiyo hiki ndio kilichoongezeka. Yaani katika mahesabu yaliyoongezeka ni haya, na ndio maana tumestop ujenzi ili watu waweze kuchimba kuitafuta level ya kule, afu tuoteshe misingi yake kama ambavyo tulivyofanya huku mwanzo. Lakini mwanzo kilikuwa kinasomeka hivi, kwa maana hii ilikuwa ndo baraza ya chini, ambapo hapa kwa mwanzo ilikuwa nasema ndo sitting room, lakini kwa sasa hivi limekuwa jiko. Alafu ukija huku kulikuwa kuna chumba single kipo hivyo hivyo. Hapa kuna public toilet ipo hivyo hivyo. Alafu hapa kulikuwa kuna chumba na choo chake ambacho na chenyewe pia kipo hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimeongezeka ni kile cha kule na hapa, ambapo sasa hivi hapa unaona kuna mlango. Hapa ndipo itakapokuwa sitting room yetu. Kwa hiyo imeongezeka hii sitting room, lakini pia kimeongezeka na kile chumba pamoja na hapa kuna store. Hii nayo haikuwepo mwanzo. Kwa hiyo hapa hii maana yake tutaendelea hivi hivi, lakini hapa hapatajengwa. Kwa hiyo baadaye tutakata mlango ili aweze kupata store, kwa maana jiko litakuwa liko hapa, store iko hapa, sitting room hii hapa, pale patakuwa kuna chumba na choo hapa, public toilet hii single room. Alafu kwa hapa hivi kutakuwa kuna mlango. Umeona hapa pembeni kutakuwa kuna mlango kwa ajili ya kupita upande wa pili kwenda chumbani. Kwa hiyo sasa hivi tuna vyumba vitatu ambavyo viwili ni single room, kimoja ni master, lakini pia tuna sitting room, tuna store na tuna jiko hili hapa, ambapo mlango wake wa uani ni huu hapa. Kwa hiyo naweza kusema chini amepata nyumba ambayo ipo complete, yani imekamilika. Kwa hiyo huyu bwana ameshinda kwelikweli, kwa sababu naweza kusema amepata viwanja viwili kwa kimoja. Sebule yake itakuwa ni hii, kwa maana dirisha lake litakuwa liko pale. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa, na tunaanza sasa hivi rasmi kuanza kuchimba misingi yake hii ili na yenyewe tuinue kama ambavyo tulivyoinuka huku. Baada ya hapo tuweze kupiga ile box letu, tuanze zoezi la kuanza kufanya maandalizi ya kumwaga slab na nini ili tuweze kupandisha nyumba ya juu. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Mimi naitwa Mr House Decoration. Huu ujenzi nadhani tangu nimeanza tunanifuatilia vizuri kuanzia msingi mpaka hapa ambapo tumefikia. Na hii nyumba mkataba wangu mimi mpaka kwenye boma la juu. Yaani ni kufunika mpaka kwenye boma la juu. Kwa hiyo kwa mdau ambaye unapenda kupata update ni vyema kwa subscribe ili na wewe upate kujifunza. Najua wengi wapo kwenye maeneo kama haya ambayo yana kichuguu. Ngoja nipande kwa juu ili unielewe. Unaweza ukachukua tu eneo lako ukalifananisha na hili na ukapata picha fulani. Nadhani wengi wana maeneo ya hivi yana slope. Kwa maeneo yenye maslope kama hivi, ukiboresha msingi vizuri na ukajiandaa kwa ajili ya mfumo wa underground, utakuwa unaweza kupata nyumba nyingine chini. Kwa mfano kama huyu bwana amepata vyumba vitatu, amepata sebule, amepata jiko, amepata master moja, amepata public toilet, amepata store. Kwa hiyo hata kama huko juu atapandisha boma akashindwa kufanya finishing, anaweza akadili na nyumba ya chini kwa sababu inajitosheleza na akaishi na familia vizuri, alafu akaanza kujipanga mdogo mdogo kwa ajili ya juu. Ndo uzuri wa kununua viwanja vyenye slope, vyenye kichuguu. Ukivitumia vizuri utapata faida, ukivitumia hovyo utaona faida haipo. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.